Mtazamaji wa Jamvi TV, hii ni Amka na Jamvi ambayo inakupa nafasi wewe kuweza kujua machache juu ya vichwa vya habari ambavyo vimetokea leo na kipi haswa kimekuwa kimeshika nafasi katika ukurasa wa mbele, lakini pia katika ukurasa wa nyuma. Na anayekualika basi si mwingine ni mimi Zuleha Isa, nikusihi tu tafadhali ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati. Na kwa kuanza tu hapa nina gazeti la Jamvi la Habari ambayo yenyewe inasema kwamba kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020, Chadema vipande vipande waanza kutengeneza mizengwe wao kwa wao kugombea urais mwaka 2020, lakini kila mgombea ajionyesha yeye ni bora kwa mabeberu na wakesha kujinadi kwa kuponda mafanikio mazuri yaliyofanywa na serikali. Habari hiyo ni ukurasa wa pili, utaipata kwa uzuri. Lakini ukurasa huo huo wa pili hapa kuna habari nyingine inasema kwamba Dr. Mary Mwanjelwa, watumishi wabadhirifu hawataonewa huruma. Hayo ni maneno yake. Anataka wabadilike kwa kufuata sheria na kanuni, lakini pia ahimiza nidhamu kwa matumizi ya fedha za umma. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu gazeti hili la Jamvi la Habari kuna habari nyingine hapa inasema kwamba DC Mwanasha anasema kwamba hospitali ya Muheza itaanza kutoa huduma Julai mwaka huu. Haya, na ukurasa huo huo wa tatu kuna habari nyingine hapa inasema kwamba tafuteni masoko yenye tija kwa wakulima. Hayo ni maneno ya Dr. Kamani. Habari hiyo ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa nne Dr. Shein awataka watoto wasipewe majukumu yasiyowahusu. Lakini ukurasa wa tatu ni taasisi za serikali zisizotumia mfumo wa GEPG kukiona. Habari hiyo ni ukurasa wa tatu gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini ukurasa wake wa kimichezo kuna habari hapa imeandika kwamba Yanga yawanyamazisha Namungo huko Rwaga. Haya, lakini habari nyingine ni Okwi, hakuna atakayebaki salama. Hayo ni maneno yake Okwi. Lakini Zahera atajwa ukocha Azam FC. Habari hiyo ni ukurasa wa 23 gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine hapa ni Tshishimbi kujiunga na Zesco. Habari hiyo ukurasa wa 20 ipo kwa uzuri. Na ukurasa wa 22 ni klabu ya Chelsea ya kata rufaa ni juu ya nini? Ukurasa wa 22 gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari hiyo imeelezewa kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa wa 23 ni tatizo la umeme lasababisha show ya Nicki Minaj kuahirishwa. Haya. Na kamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kuna habari hapa inasema kwamba jinsi wafanyakazi 9 ardhi walivyopoteza maisha. DC aeleza dereva alivyosababisha gari kutumbukia mtoni. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Na ukurasa huo huo wa 4 nasalia hapo, kuna habari nyingine inasema kwamba Halima Mdee aachiwa kwa dhamana polisi. Na ukurasa huo huo wa 4 tena ni kimeta cha ua watu 5 ng'ombe 21 huko mkoani Kilimanjaro. Haya, ukurasa wa kimichezo gazeti hili la Mtanzania ni Makambo aipeleka Yanga robo fainali shirikisho. Lakini ukurasa wa 23 ni Lionel Messi afikisha hat-trick 50. Na ukurasa wa 22 gazeti hili la Mtanzania ni Simba watinga Iringa kibabe. Haya, na kamata Mwanga wa Jamii gazeti hili la Nipashe kuna habari hapa imeandika vifo 25, ajali 7, miezi 9, magari ya serikali. Nyingine ya ua 9, gari linatumbukia mtoni. Habari hiyo itaendelea kwa uzuri ukurasa wa pili kama tu ukifanya kununua gazeti hili la Nipashe, habari hiyo utaipata kwa uzuri. Lakini ukurasa huo huo wa pili kuna habari nyingine hapa inasema kwamba kiama waliojimilikisha mali za NMC cha karibia. Na ukurasa wa tatu ni Sirro, mauaji ya watoto yatagharimu fedha nyingi. Hayo ni maneno ya Simon Sirro. Lakini ukurasa wa 4 ni Dead aingia matatani mbele ya waziri mkuu. Ni waziri mkuu huyu Kassim Majaliwa amemuonyeshea kidole mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Siha Valian Juwai kwa kushindwa kufanyaje. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 4 hapo gazeti hili la Nipashe. Lakini ukurasa wa 5 ni CAF Maalim Seif kwenda kwa CAG kwenda kufanya nini? Habari hiyo inaelezewa hapo ukurasa wa 5 kama ukinunua tu nakala yako. Lakini ukurasa wa pili hapa ni ndoo 226 za naswa sampuli dhahabu. Na ukurasa wa pili kiama, hiyo habari tayari nishakutajia. Lakini ukurasa wa 6 ni kwamba usiyojua Simba vs Azam FC, habari hiyo ukurasa wa 15 utayajua tu kama ukitaka kuyajua. Lakini ukurasa wa 30 gazeti hili la Mtanzania ni zamu ya Lipuli kufikia Samora, hayo ni maneno ya Aussems. Lakini Yanga yatinga robo fainali.
Habari hiyo ni katika ukurasa wa kimichezo gazeti hilo la Nipashe. Haya, na kamata gazeti la Mwananchi hapa kuna habari inasema kwamba ajali gari za serikali zaua watumishi 22 ni ndani ya miezi 9 baada ya wengine 8 kufariki Morogoro juzi hapo. Habari hiyo ni ukurasa wa 4 inaelezwa vizuri, lakini ukurasa wa pili na wakurugenzi wa Mtibua Majaliwa ni juu ya nini, utaweza kujua ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 3 ni mirathi ya bilionea Ulomi yagonganisha mahakama. Lakini ukurasa wa 3 ni polisi waonya wanafunzi waliotoroka. Na ukurasa wa pili ni mimba za utotoni za mtisha makamu wa rais Samia Suluhu. Na ukurasa wa 8 ni rais Korea amfuata Trump kwa treni ya silaha. Na ukurasa wa kimichezo ni wadau wafunguka fukuza fukuza ya makocha Azam FC na Makambo aituliza Namungo. Habari hiyo ni ukurasa wa 32, ipo kwa uzuri kabisa. Mtazamaji wa Jamvi TV, mimi nahitimisha hivyo katika dondoo za magazeti siku hii nzuri ya leo, na nikusihi tu usiache kushare, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia usiache kusoma gazeti hili la Jamvi la Habari kupitia www.jamvilahabari.co.tz, lakini pia usiache kuitafuta gazeti hili kupitia application ya Dondosha. Kama tu ukiwa umeipakua application hiyo utaipata kwa uzuri na kuweza kuyasoma magazeti likiwemo gazeti hili la Jamvi la Habari. Mimi sina la ziada, mpaka wakati mwingine, kuwa na asubuhi njema.